Naam, saluti nyingi sana kwa walinzi hao. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa Watanzania kujenga desturi ya kupima mara kwa mara ili kufahamu hali ya afya zao. Makonda amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kuhitimisha zoezi la upimaji afya lililodumu kwa siku 4 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Taarifa zaidi na Moses Salile.
Kauli mbiu hapa ni afya yako mtaji wako, pima sasa. Zoezi hili la kupima afya limekuwa likiendelea katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kwa siku 4 hadi hii leo linapokamilika. Zoezi hili linafungwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye anaanza kwa kutoa shukrani kwa wananchi wote walioshiriki.
Niwashukuru tena kwa kuitikia wito wa ombi letu la kuwaomba mje katika uwanja wetu wa Mnazi Mmoja. Niwashukuru tena kwa namna ambavyo mmehusika katika zoezi hili zima la upimaji wa afya. Niwashukuru tena kwa namna ambavyo mmechangia hata damu ili kuweza kuokoa pia maisha ya ndugu zetu wengine ambao wanahitaji damu. Sina maana kwamba kwa zoezi hili kuishia hapa ndio mwisho wa kupata huduma, hapana. Nendeni kwenye hospitali zetu za mikoa, za wilaya, vituo vyetu vya afya pamoja na zahanati, mtapata huduma kama ambavyo mmehudumiwa hapa.
Makonda amesema kwa wale wote wenye namba walizopata wakati wa zoezi hili wataendelea kupata huduma ya upimaji.
Kama unavyofahamu, wananchi bado wapo wengi na kuna wengine wameshakwisha kupata namba. Tuna namba zimekwisha kutolewa zaidi ya watu 15,000. Maana tuna wananchi wengine wasiopungua 4,000 ambao bado hawajapata huduma. Hao nawahakikishia watapata wote huduma. Ni kama unavyofahamu, ukiwa benki kuna muda utakapofika wa kufungwa mlango utafungwa, lakini wale waliokuwa ndani ya benki lazima wahudumiwe. Na mimi nimewaomba madaktari wangu wale wote waliokwisha kupewa namba wahudumiwe wote.
Wananchi waliofika kupima afya zao katika viwanja hivi wameushukuru uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na kuomba zoezi la kutoa afya bure liwe endelevu.
Sasa hili swala lingekuwa linaendelea kwa watu wenye nini wa chini kama sisi hapa, hatuna ile tabia ya kwenda kufanyiwa check up ama mazoea ya kwenda kufanyiwa check up katika miili yetu. Sasa mambo kama yangekuwa yanaendelea, sisi tungefunguka hata ule ufahamu kwamba mtu ufanyeje.
Napenda niendelee hata kila mwaka kuwe na tukio kama hili, kwa sababu ni vizuri mtu kucheki afya yako. Unaweza kuwa mzima, unajiona wewe ni mzima, kumbe una tatizo.
Waendelee kutuletea vitu vya bure kama tiba na watu wazee waliokuwa wasiojiweza, na maana wawasaidie kwa vitu vya bure.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jumla ya watu 11,700 wamepima afya wakati wa zoezi hili. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, jina langu ni Moses Salile, TBC.